Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch imembidi tu aweze kumuunga mkono rais wake Kenyatta ni baada basi ya kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz na Koffi Olomide inayojulikana kwa jina la Wa. So kitu hicho hapo kimeweza kuleta headline kama zote, watu wengi wameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na vile ambavyo Rais Kenyatta aliweza kufanya, na hii yote inaonekana ni love ambayo ipo kati ya Kenyatta na Diamond Platnumz. So kila mmoja lazima angeweza kukubali tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubalika sana katika kila engo, na kitu hicho hapo ndo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana, na heshima yake itaendelea kuwepo kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya vijana ambao kusema za ukweli wamekuwa wakileta mabadiliko makubwa sana, kwa sababu kitendo cha mtu kama Diamond Platnumz kuweza kuchezewa nyimbo yake na Rais Uhuru Kenyatta, ujue ni kitu kikubwa sana na wala sio kitu cha kubeza hata kidogo, kwa sababu kila mmoja angeweza kuona tu kwamba ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz asingeweza kufanya kile ambacho angeweza kufanya, lakini at the end of the day tumeona kabisa kila kitu kiliwezekana na kila kitu kikaweza kwenda sawa. So kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wameweza kushindikana sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na ndio maana Diamond Platnumz inabidi awe anapewa sana sifa zake, kwa sababu vitu ambavyo amekuwa akifanya Diamond Platnumz ni watu wachache sana wangeweza kufanyiwa ama wangeweza kuvifanya kwa bara hili hapa la Afrika. Yes, kwa Marekani duniani tunaona kabisa everything is possible na kila kitu kinawezekana kabisa, lakini kwa ukanda wetu wa Afrika kila kitu huonekana sana kipya, hasa pale mtu anapopiga hatua kubwa sana. So tunaona Diamond Platnumz ameweza kuvunja rekodi mbalimbali katika kipande hiki hapa cha Afrika, na Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwakilisha vyema sana Afrika, na kila mmoja amekuwa akimuunga sana Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Diamond Platnumz atabaki kuwa Simba, atabaki kuwa mwamba fulani hivi ambaye amekuwa akifanya vitu vyake sana kwa kulazimisha, lakini pia kwa kuto kukata tamaa, na ndio maana Diamond Platnumz amekuwa akifika pale ambapo watu wengi wangefikiria kwamba yeye asingeweza kufika. So bwana Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakithinki kweli kwamba kila kitu kingeweza ku happen, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kumuunga mkono rais wake Kenyatta kutokana na kitu ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz, na akiamini kabisa kwamba kitu hicho hapo hakijatokea kwa bahati mbaya, bali ni vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya kazi zake kwa ufanisi, lakini pia amekuwa akiconcentrate sana katika kuhakikisha kwamba anatengeneza hit song, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Diamond Platnumz, na ndio maana amekuwa akipata credit kama zote, na credit hizo hapo usije ukaona kwamba zimekuwa zikitoka kwa bahati mbaya ama zimekuwa zikija kwa bahati mbaya, bali ni kutokana na kazi kubwa sana ambayo amekuwa akiifanya Diamond Platnumz. So mtu yote kama angeweza kufanya kazi kubwa sana, lakini pia angekuwa serious katika kazi zake, basi ingeweza kutokea kama kile ambacho kimeweza kumtokea Diamond Platnumz. So bwana Tanasha Donna Oketch ameweza kufurahi sana kwa kitendo cha rais wake kuweza kusapoti hata watu ambao hawapo katika nchi yake. So kitu ambacho ameweza kufanyiwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni kikubwa sana, kwa sababu Mtu kama Diamond Platnumz kuweza kufanyiwa vitu kama vile pale na rais wa Kenya, basi ni appreciation kubwa sana na kuonekana kabisa kwamba ni mmoja kati ya watu ambao hawabagui Uafrika, bali ungekuwa Mwafrika yoyote wewe na ungeweza kufanya kitu ambacho ni bora, basi angeweza kutoa support yake, lakini pia angeweza toa appreciation yake. So kitu hicho hapo tunaweza kuona kabisa ni jinsi gani ambavyo marais wa Afrika wamekuwa na love kubwa sana, lakini pia wamekuwa na vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuamini kama labda rais wa Kenya angeweza kufanya vitu kama vile pale, lakini definitely ameweza kufanya, na ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wameweza kufurahi sana na kila mmoja ameweza kupenda. So bwana, kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuumia, basi wangeweza kuumia sana, kwa sababu mtu kama rais wako na akawa na appreciate mtu ambaye wewe unaonekana kabisa kuna misunderstanding, basi ni lazima tu automatically kingeweza kukuumiza kitu hicho hapo, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakithink hivyo by the way, lakini kila mmoja angeweza tu kujua chochote kile ambacho kingekuwa nje ama mtu yote angeweza kuongea, lakini 100% kujua kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa katika situation gani, basi ingekuwa ngumu sana. Lakini watu wengi wamekuwa wakithinki, lakini pia wakipredict tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kutokana na vile ambavyo rais wake ameweza kumpa credit kubwa sana na kujiona kama yeye alikuwa anakosea sana kuwa against na Diamond Platnumz. So hata kama ni wewe bwana, ungeweza tu kushangaa kwa sababu is not easy thing kwa upande wa rais wa Kenya kuweza kucheza nyimbo ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya vile, ni kitu ambacho ni very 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 special. Kama wewe ulikuwa haujui, basi unatakiwa kujua tu kwamba ni very very special, wala sio kila mtu angeweza kufanya vile ambavyo yeye angeweza kufanyiwa na Uhuru Kenyatta, bali unachotakiwa kujua tu ni kwamba vitu kama hivyo huweza kutokea mara moja moja sana, na kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kuthinki vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama kweli vingeweza kuhappen by the way, lakini vimeweza kuhappen. So tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakishangaa sana kutokana na kitu kama kile pale ambavyo kimeweza kutokea, kwa sababu ni kitu ambacho kusema za ukweli lazima tu mtu yoyote angeweza kushituka. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani? Una kitu gani ambacho wewe unaweza kutuambia, lakini pia unaweza kuambia fans wengine kwa kuweza kucomment hapo chini? Basi unaweza kuandika chochote kile ambacho kinaweza kwenda sawa kabisa na kitu ambacho nimeweza kukueleza. So unaweza kuandika chochote kile, lakini hakikisha tu kwamba unatumia lugha fulani stara, lakini pia mwisho wa siku pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.